Siku moja baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutangaza mikakati ambayo serikali imewekeza kukabiliana na uuzaji na utumizi wa pombe haramu na mihadarati. Mapema leo kwenye kikao na viongozi wa Meru, waziri amerejelea swala hilo akiwataka kutochukulia vita hivi kwa njia ya mzaha, akiongeza kuwa iwapo hawatasitisha uuzaji na utumizi wa pombe haramu, hakutakuwa na kizazi cha kesho miaka 10 au 20 ijayo.
The problem we have had as a country in the past is that we have treated this problem as a social problem. People are addicted to drugs and alcohol, so it's a social problem. We have treated it as a health problem, but it is a national security problem.
Wanasiasa aidha wametakiwa kutojihusisha na vita hivi kwa madai kuwa wengine wao wanahusika kwa njia moja au nyingine kwenye sekta hiyo. Ahadi ikiwa idara ya usalama itaharibu maeneo mengi ya kuuzia pombe hiyo haramu pamoja na kuwakamata wauzaji.
We better lose popularity. And that's why you've seen it is only the president and his deputy who are active political people who are part of this. Because it's a law enforcement issue. Au wengine tumesema, you can't ask governors, they are the ones even licensing these things. MPs, they are conflicted.
Haya yanajia wakati ambao maafisa wanne na wauzaji watatu waliohusishwa na uuzaji wa pombe iliyowaua watu 17 katika kaunti ya Kirinyaga wamefikishwa mahakamani. Wote hao walikataa mashtaka yao japo watafikishwa mahakamani tarehe 14 wakishtakiwa mashtaka manne ikiwemo ya mauaji.
Will be taken for mental assessment.
Uamuzi wa koti kuwa nyinyi washtakiwa mtaweza kupelekwa ukaguzi wa akili.
Then the second accused person will be provided with a pro bono lawyer.
Kando na hayo, Waziri Kindiki ametoa hakikisho kuwa serikali itakabiliana na wezi wa mifugo ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa Meru Kaskazini na kaunti zingine 15.
It doesn't matter the maneuvers that the bandits apply. It doesn't matter how persistent the problem looks. I want you to know that in the tenure of this administration, this first term, we will stamp out the problem of banditry.
Mkutano wa Kindiki unajia baada ya wizi wa mifugo kushuhudiwa siku za hivi karibuni katika mpaka wa Meru na Isiolo. Zablon Macharia, Undugu TV.